Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Apokea al-Imamu al-Bukhari kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, qala rajulun, amesema mtu, la atasaddaqanna bisadaqatin, nitatoa sadaka mimi. Mtu kama huyu asema, ni kisa kinachoelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi mtu kama yule akachukua sadaka kama ile aliyoinuilia kwamba ataitoa, akampa mwizi. Watu ambao wanakaa karibu na yeye katika mji kama ule wakawa wanazungumza, wanasema, vipi mtu kama huyu atampa sadaka mwizi? Mtu kama yule akasema, Allahumma lakal hamd, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena kwamba nitatoa tena sadaka. Akatoa sadaka kwa mara ya pili, akampa mzinifu. Watu wakasema vile vile. Akamshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kuwa atatoa tena sadaka. Akatoa sadaka, lakini mara hii ya tatu akampa sadaka tajiri. Akamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamesema vile vile. Akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma lakal hamdu ala sariqin wa ala zaniyatin wa ala ghaniyin. Watu wakaenda kumuuliza, vipi wewe sadaka waitoa kwa mwizi, mzinifu na tajiri, namna gani? Hali gani hiyo watuonyesha? Mtu kama yule akaweza kuwajibu watu kama wale kwamba nilimpa mwizi sadaka kama ile ili aregee nyuma asiibe, nikampa mzinifu sadaka kama ile ili aregee nyuma asizini, nikampa tajiri sadaka kama ile ili naye aregee nyuma, awe na moyo wa kutoa na yeye atoe. Hii tunayoizungumza na hadithi kama hii ndiyo wakii na ndiyo hali ya watu hivi sasa na wakati wowote ule. Ndiyo kawaida ya watu kusema, kuzungumza. Kila unachokifanya lazima kitazungumzwa. Mtu akikutendea baya kisha wewe usimregeshe baya, mtu kama yule atakuita wewe ni mwoga. Mtu ikawa yuwatoa sadaka, watu watasema kwamba yuwajionyesha, afanya ria mtu kama yule. Na mtu awe yuwamtendea wema mkewe, mwanamume kama yule ataambiwa kwamba ni bwege kwa kumtendea wema mke wake. Mtu akiwa hataki kusuhubiana na wenzake katika maasi, ataambiwa huyu mtu ajifanya mtu wa dini sana. Ikiwa mtu hataki kupokea rushwa, hataki kupokea hongo, mtu kama yule ataambiwa yuko nyuma bado, hajiendelezi kwa hali inavyoendelea hivi sasa. Na mwanamke akiwa yuwajistiri mwili wake, ajistiri uso wake, mwanamke kama huyu naye ataambiwa kwamba yuwastiri machafu yake, yuwastiri madhambi yake. Mwanamke pia akiwa yuwamtendea wema mume wake, ataambiwa mwanamke kama huyu kwamba amekosa ile shakhsia ya wanawake, freedom ambayo wanawake wanaona ni freedom kwa wao, na itakuwa kwake yeye anaonekana hafanyi jambo la maana. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya watu. Watu hali zao ni hizi, fanya utakachokifanya. Ikiwa watu hawakuridhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo aliyowafanyia Mwenyezi Mungu hawakuridhika, vipi wewe ukimfanyia mwanadamu jambo watarajia aridhike? Kun anta, kuwa wewe vile ulivyo shakhsia yako, bora iwe ni shakhsia nzuri, kuwa vile vile ulivyo, mridhishe Mola wako, kwani utakapomridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na yeye akakuelea radhi, itakuwa umenali saada. Na usitafute radhi ya wanadamu, kwani wanadamu hawakuweza kuridhika na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.